Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuondoa changamoto ya ukosefu wa soko la uhakika wa zao la muhogo inayowakabili wakulima wengi katika mkoa wa Pwani, kumemsukuma mkuu wa mkoa huo Mhandisi Evarist Ndikilo kuwahimiza wawekezaji wa viwanda kuja na teknolojia itakayowezesha kutumia malighafi ya zao hilo kuzalisha bidhaa mbalimbali. Ameyasema hayo wakati wa kuweka mawe ya msingi kwenye viwanda vya Gravita Tanzania Limited kinachojihusisha na kuzalisha malighafi ya aluminium na kiwanda cha kuzalisha mikate cha Royal Supermarket 2008 vinavyojengwa kwenye eneo la ukanda wa viwanda Zegereni Kibaha mkoani Pwani.
Weza kuprocess kusindika mhogo. Manake mhogo nao kwa mara nyingine ni mhogo ambao unaweza ukawa ukatengeneza mambo mazuri tu, ukatengeneza keki, ukatengeneza mandazi. Na sisi tuna mihogo Kibiti, Mkuranga, Rufiji na Kisarawe, mihogo mingi sana. Kwa hiyo ndugu Matonange, unapojipanga kutumia ngano hii, basi utakapoona kwamba biashara imekuwa nzuri zaidi, jaribu pia kuangalia namna ambavyo unaweza kusaidia kuprocess muhogo. Muhogo nao unaweza ukawa ni chanzo kizuri cha malighafi kutengeneza keki, mandazi na kadhalika na kadhalika. Na sisi kama mkoa tuna mikate mingi sana, amini tuna mihogo mingi sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Jennifer Molo amesema halmashauri hiyo imetenga eneo lenye ukubwa wa hekari 1246 kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, ambapo viwanja 159 vimeshalimwa na kati ya hivyo 80 vimeshakamilishwa huku 79 vikiwa bado vinasubiri wawekezaji.
Eneo hili ina hekari 1246 na tayari tumepima viwanja 159. Viwanja vilivyomilikishwa kwa sasa hivi ni 80 na bado tuna viwanja ambavyo havijamilikishwa 79. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari wawekezaji ambao wameweka uwekezaji katika eneo hili ni viwanda 25. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili linaonyesha kuwa eneo hili linakuwa kwa kasi, na baada ya miaka kama mitatu mitano ijayo, Zegereni itakuwa ni eneo la viwanda kuliko maeneo yoyote naweza kusema katika Tanzania, kwa sababu eneo ni kubwa na likiwekeza. Na nikwambie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ni kwa ajili ya viwanda vikubwa. Tunawashukuru sana wananchi wa Zegereni, wamekuwa pamoja nasi kuhakikisha kuwa viwanda vinawekezwa.
Kwa upande wake, msaidizi wa meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoani Pwani Donald Mjale amesema kuwa ili kurahisisha shughuli za uwekezaji katika eneo hilo, wamekuwa na mpango wa kuboresha barabara zinazoingia na kwamba wana mpango wa kujenga barabara ya kiwango cha lami kitakachowezesha kupitisha magari makubwa.
Hivyo basi eneo letu hili la viwanda lina urefu wa kilomita 12.5, ikiwa na maana kwamba kutoka Visiga Madafu mpaka hapa kuzunguka mpaka Misugusugu. Kwa upande wetu TARURA mkoa tumeshirikiana na viongozi wetu wa Dodoma, tumeanza kazi ya kudesign barabara. Mkandarasi yupo site ana design barabara urefu wa kilomita 12 kwa maana ya kutoka Madafu Zegereni Zogowale mpaka Misugusugu, na design hii karibu inakamilika. Na mara baada ya hapo tutaweka lami ngumu, yani asphalt concrete, kwa maana magari makubwa yaliyozidi tani 27 mengi yanapita huku. Hivyo basi tutaanza kuweka barabara ya lami kilomita 4 kwa maana ya kwamba kutoka Visiga Madafu mpaka hapo kwenye kiwanda cha Nondo, na baadaye kadri serikali itavyokuwa inatupatia pesa tutaendelea kilomita 4 zingine tupate 8, na tutamaliza 4 zingine kufikisha 12.
Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, meneja mkuu wa kiwanda cha Royal Supermarket 2008 William Matonange amesema kuwa ujenzi utakapokamilika, kiwanda hicho kitaajiri wafanyikazi wapatao 50, ambapo kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mikate 200 kwa lisaa.
Subscribe MCL Digital.